Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, na kukaribisheni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu pendwa cha Binti wa Kiislam, kipindi ambacho kinamuongoza binti wa Kiislamu katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia na yale ambayo ameyakataza hayaridhii. Na kama kawaida ya kipindi hichi tunakuwa tunaalika wageni tofauti kwa ajili ya kuja kumkumbusha binti wa Kiislamu katika mambo muhimu ambayo yanamhusu yeye katika dini yake na jamii yake. Na leo niko na wageni katika studio zetu hizi, watakuja kujadili mada ambayo inahusiana na kafalatul yatim, kumlea yatima. Na ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili waweze kupata faida hii. Na kabla ya kuingia katika mada yetu ya leo, niweze kuwakaribisha wageni wetu waweze kuwasalimia watazamaji na kujitambulisha. Karibuni inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uhayyikum bi tahiyati al-Islam qailatan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji, insha Allah kwa siku ya leo nitakuwa nimerudi tena Ukhti Joha, nitakuwa na nyinyi katika kipindi chetu cha Binti wa Kiislamu, na insha Allah tutaongelea jinsi ya kuwalea mayatima biidhnillah.
Naam, tafadhali.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wassalatu wassalamu ala habibil mukhtar Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma.
Amin. Amin. Amin.
Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leo insha Allah nitakuwa pamoja na nyinyi, mimi Binti Saif Thuraya, tangu mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wake insha Allah.
Inshallah, shukran. Na sasa moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya leo ambayo tumeweka mezani na kuijadili ni kuhusiana na jinsi ya kumlea yatima. Kama tunavyojua katika mujtamaa wetu neno la yatima tunalisikia sana na tunaoneshwa kwamba hawa ndio yatima, lakini tunapoizungumzia yatima au tunapolisema neno yatima tunamaanisha nini? Na je, yatima ana umri maalum wa kuitwa yatima na wakati gani anaondokana na hili jina la yatima? Ukhti Joha.
Naam, shukran. Yatima ni yule mtoto ambaye amefiliwa na baba yake akiwa yeye hajafikia katika umri wa baligh. Na lafzi ya yatima, yani hii kalimatu yatima inatumika kwa watu wazima na watoto pia, lakini hasatan kwa ada yetu hii ambayo yani kwa kawaida sisi tumezoea katika mujtamaa yetu tumezoea kwamba yatima ni ule mtoto ambaye kaondokewa na baba yake bado yeye hajabaligh na pia hajaweza yeye kujishughulikia katika mambo yake ya kujitunza au katika mambo yake ya kimaisha.
Mujtamaa wetu. Naam.
Na sana limehusishwa kwa wale wanawake, yani kwa sisi watoto wa kike, kwamba tutabaki na lile jina letu la yatima hata kama wewe utakuwa na miaka 35, 20, ukiwa bado utakuwa katika himaya ya wazazi wako wawili. Na litaondoka hili jina mpaka pale ambapo wewe utatoka katika ile marhalatul walidaini ukaenda katika marhala ya ziwaji, yani nakusudia kuolewa. Utatoka kwa kulelewa kwa wazazi utaenda kuolewa, na hapo sasa ndio jina litakuondokea la yatima.
Naam.
Wallahu a'lam.
Shukran ukhti Joha. Na labda ukhti Thuraya, kwa upande wako kuna hukumu gani ya kumlea yatima?
Hukumu ya kumlea yatima na kumshughulikia yatima ni wajibu, na anapata ujira yule ambaye atatekeleza.
Anamlea. Naam.
Na anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa an taqumu lilyatama bilqist, wasimamieni mayatima kwa uadilifu. Sadaqallahu alazim. Kwa hiyo ni wajibu kwa watu wake wa karibu na walii wake kumshirikia na kumpa haki zake za wajibu.
Naam, naam, labda umesema kwamba wajibu wa kumlea yatima ni kwa watu wa karibu pamoja na walii wake. Na labda akiwa yatima hana watu wa karibu na hana walii wa kumsimamia, inakuwaje?
Ikiwa itatokezea yatima hana walii au hana watu wake wa karibu, basi ni juu ya Waislamu kulibeba jukumu hili la kumlea.
Naam. Naam.
Na yatima pia anahitaji malezi ya kijamii kupitia katika mujtama wa Kiislamu uliomzunguka.
Kwa kumlinda kwa kile alichokipoteza, kwa sababu kapoteza kitu cha thamani katika maisha yake.
Naam. Na ukhti Jokha, kwa upande wako labda kuna dalili zozote ambazo zimekuja kumzungumzia huyu yatima?
Naam. Taban, naam, kitu chochote mpaka umkinaishi mtu afiki au ufikie we katika lile lengo lako, basi lazima utoe na dalili au ushahidi ambao yeye utamfanya atakainaye ile nafsi yake na atalifata lile jambo. Na tunaona pia dini yetu imetilia umuhimu mkubwa sana na Qur'an. Allah ametuletea Qur'an akatufanyia kama ndo dalili ya kila jambo. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amekuja kuliongelea hili jambo na akalishajihisha kwa watu kutokana pia na ule ujira wake uliokuwa pia ni mkubwa.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayasalunaka 'anil yatama kul islahun lahum khair. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu
Sallallahu
Sallallahu alayhi
alayhi
alaihi wasallam.
wasallam.
wasallam, na wanakuuliza kuhusu mayatima, qul, waambie, islahun lahum khair, kuwafanyia ihsan ni bora zaidi kwa wao.
Naam.
Tunaona kauli nyingine anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, munamuona yule ambaye anaikadhibisha dini yetu? Fadhalika alladhi yad'u liyatim, basi yule ndiye ambaye anamsukuma yule yatima. Ndugu zangu Waislamu, nikiongelea hii kusukuma simaanishi kumchukua yatima ukamkamata, japokuwa pia na hilo sio jambo zuri la kwenda kumsukuma, lakini pia haijamaanishwa hivyo.
Subhanallah.
Tuingie kiundani kidogo kwamba wewe pale anapotokezea mtoto yatima ukaambiwa umlee, ukaikimbia ile neema ambayo wewe Allah amekupa, basi ile ni sawasawa na kumsukuma. Au Allah akakujalia umepata mtoto wa yatima umlee, halafu wewe unamtesa, unamnyanyasa, unampiga, unamfanyia mambo ambayo hayafai kisheria, basi hiyo ni mojawapo katika maana ya kufanya nini?
Ya kumsukuma.
Kumsukuma.
Naam.
Tuendelee tuone Allah anasemaje, wala yahudhu ala ta'amil miskin, na wala hafanyi nini?
Hawahimizi
Hawahimizi katika kufanya nini? Kuwalisha masikini.
kuwalisha maskini.
Sadaqallahu alazim. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na haya tuliyoyaona katika Qur'ani, basi tujaribu kuyafata.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuonesha ujira ambao mtu anapata
Sallallahu alayhi wasallam. Akimlea yatima.
akishikamana na hili jambo.
Naam.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ana wakafilu liyatima fil jannati hakadha, mimi na yule ambaye atamlea yatima katika janna tupo kama hivi, tutakuwa pamoja kama hivi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na akaashiria kwa vidole vyake viwili cha shahada na cha katikati, akasema wafarraqa bainahuma, na akavifarakanisha baina yake. Ndugu zangu Waislamu, mnajua siri ya kufarakanishwa hivi vidole? Mwanzo alitangulia kusema kwamba atakayemlea yatima kwa vizuri basi atakuwa pamoja naye katika nini? Pepo ya janna.
Pepo yake
Na yule ambaye atamlea kwa vibaya basi atakuja kufarakanishwa siku ya nini ya huko kwenda peponi, ewa siku ya kiyama.
ya kiyama. Naam.
Kauli ya pili anasema man awa yatiman lillahi waqama bihi ihtisaban lillahi waqa'a ajruhu ala Allah, ambaye atamlea yatima kwa ajili ya Allah na akamsimamia katika mambo yake kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamlipa ujra.
Naam.
Wala yudhi'u ajra man ahsana amala, na wala Allah
Hapotezi.
hapotezi ile ahadi ya yule ambaye atafanya ujira uliokuwa mzuri. Subhanallah, jamani, tunaona kwamba hili jambo ni jambo adhim na ujira wa Allah ni mkubwa, na sidhani kama kuna mtu ambaye hauhitaji ujira wa Allah kuelekea peponi.
Naam.
Allah atujalie tuwe miongoni mwa kwenda peponi sote.
Hakuna. Inshallah. Amin. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, na kukumbusheni kwamba mnakiangalia kipindi cha Binti wa Kiislam. Mada ambayo tumeiweka mezani na kuijadili kwa sasa ni kuhusiana na kumlea yatima. Naam. Ukhti Suraya, labda je, kama yatima unamlea, una haki ya kumpiga?
Yani kikawaida au ndivyo ilivyo, yatima hatakiwi kupigwa isipokuwa na mamake, na anampiga kwa mfano anapojizuia na kunywa dawa wakati wa maradhi yake.
Naam.
Lakini inafaa kwa yoyote anayemlea yatima kumpiga na kumwadabisha wakati anapoona katika kumpiga kule kuna maslaha ndani yake.
Naam.
Pia na mwalimu wake anaweza kumpiga kidogo wakati wa kumwelimisha kwake na kumwadabisha wakati anapoona katika kumpiga kule kuna maslaha ndani yake.
Naam, na labda kwamba yatima akifanya kosa je dogo, ana haki pia ya kupigwa?
Yatima akifanya kosa dogo hatakiwi kupigwa ikiwa onyo linamtosheleza katika kukosea kwake, na hilo onyo linatakiwa liwe kwa maneno mepesi laini ambayo hayataweka athar au hayataweka maumivu katika hisia zake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa amma al-yatima fala taqhar, basi usimkaripie yatima.
Linafaa. Naam. Hayatamjeruhi katika moyo wake.
Sadaqallahu alazim.
Allahu al-azim. Naam. Ukhti Joha, kwa upande wako, labda yatima ana haki gani na labda ukiwa unaishi naye unatakiwa kumlea vipi?
Naam. Taban, naam. Yatima ni binadamu na wala sio gogo. Kama utasema hili ukilipija au ukilichukua ukalirusha kule halihisi.
Naam.
Yeye anahisi na anahitaji haki kama haki ambazo wanapewa watoto wengine.
Naam.
Kwa hiyo wewe jinsi utakavyomfanyia mtoto wako, haki ambazo utazifanya hizi kumtimizia mwanao, basi ni haki pia kumfanyia yule yatima, kwa sababu yeye ana haki ya kula, ana haki ya kuvishwa, ana haki ya kutibiwa, ana haki, kila haki ambayo wewe unaijua unaifanya kwa mwanao, basi na yeye umfanyie kile kile. Na pia tukiingia katika swala la kumlea, tunaona kumlea yatima ni jambo lilokuwa zuri na pia mtu anapata ujira. Kwa hiyo wanatakiwa walelewe katika malezi yaliyokuwa bora.
Bora, naam.
Kama wewe unampenda mwanao, unampenda yani sisi watoto wetu lazima tutakuwa tunawapenda. Kwa hiyo kama wewe unampenda mwanao, upendo ule pia uoneshe kwa yule yatima, na wala usifarakanishe baina yao kwamba huyu akajihisi yeye ni yatima na huyu akajihisi yeye ni mtoto wa peke yake, kwani yule mtoto yatima ndo ashad kwamba wewe unatakiwa umtilie ihtimam zaidi.
Naam. Naam.
Yule kaondokewa na kitu kilichokuwa adhimu, kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye nini? Umtilie ihtimam pale panapo upendo, panapo kitu umpe cha juu zaidi. Hakadha.
Naam, shukran. Labda ukhti Thuraya, kwa upande wako, kuna adhabu gani kwa yule mtu ambaye anamdhulumu yatima?
Haifai kumdhulumu yatima au kutumia mali yake bila haki yoyote, na mwenye kufanya hivi atapata adhabu kubwa hapa duniani na kesho akhira, kwa sababu kashaingia katika kosa kubwa la kudhulumu.
Naam. Kesho wa na'udhu billahi min dhalik. Naam.
Na imetupa habari Qur'an tukufu kwamba anayekula mali ya yatima au anayedhulumu bila shaka anakula moto ndani ya tumbo lake.
Tumbo lake. Allahu akbar.
Na dalili ya hii ni pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman, hakika wale ambao wanakula mali za yatima kwa kudhulumu, innama ya'kuluna fi butunihim naran, hakika hao wanakula katika matumbo yao moto, wasayasluna sa'ira.
Naam. Moto. Naam.
Subhanallah wa na'udhu billahi min dhalik. Sadaqallahu alazim.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa ISTIQAMA Swahili TV, unaendelea kuangalia kipindi cha Binti wa Kiislam. Mada ambayo iko nayo hewani ni kuhusiana na jinsi ya kumlea yatima, na ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kushare na wengine ili waweze kupata faida hii. Kwa sasa Ukhti Joha, tumeona kwamba ya mtu ambaye anamlea yatima akamdhulumu, basi ana adhabu kali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na mafikio yake ni sair, ni moto ambao unaunguza, na ni adhabu kali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa ajili yao.
Naam. Subhanallah.
Wa na'udhu billahi min dhalik.
Naam. Amin.
Labda unawapa ushauri gani watazamaji wetu kwa sasa, wale ambao wale wanawalea mayatima na wale ambao pengine wanatarajia kuwalea mayatima au pengine wamepewa yatima akamsukuma akakataa kumlea?
Ushauri wangu mimi kwamba tayari Qur'an ilishaiongelea sana na Mtume Muhammad tayari kashaongeza nini, kashatilia mkazo na kashashajihisha kutokana na hili, na zikabainishwa pia faida yake kwamba ukifanya hivi Allah anakulipa hivi na ukifanya hivi Allah anakufanyia hivi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Kwa hiyo mi naona tujitahidini tushikamane nao, yani tuwashikilie mkono katika hili jambo, ili pale utakapowashikilia mkono wale mayatima, basi na Allah na wewe atakukamata na wala hatakuja kukudondosha. Na nitamalizia kusema kwamba mimi tayari nishawafikishia, in kunta naqilan fasiha wa in kunta mudda'iyan fadalil.
Fadhili.
Pale ambapo mtu anachukua nini, anachukua kitu yani dalili au ushahidi kumuonesha mtu, basi achukue ule ambao uliokuwa sahihi. Na mimi nimerudi katika kitabu na sunna. Kwa hiyo Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukhti Thuraya, unafikishia ujumbe gani watazamaji wetu?
Mie napenda kuambia kwamba miongoni mwa maswala muhimu ambayo yametiliwa mkazo ni kumlea yatima, lakini sio kwamba malazi, mavazi Malaji kwamba ni kitu pekee cha kumtosheleza yatima.
Naam. Kumtosheleza yatima. Naam.
Naam.
Hapana, bali pia yatima anahitaji
Naam. Upendo,
Upendo,
wema, upendo na
furaha.
huruma.
kuonewa huruma kutoka kwa wengine.
Naam.
Pia kuna wale ambao sio kwamba wanazuia tu kuwasaidia yatima, bali hutumia hali zao na udhaifu wao kuchukua mali za yatima.
Naam.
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 Sasa tunawashauri, Allahumma shahad, wakae mbali na hichi kitendo, kwa sababu hakuna anayeweza adhabu ya Allah.
Adhabu ya Allah.
Adhabu ya Allah ni kubwa.
Subhanallah.
Naam, na tayari amesha ikawaidi kwamba atakayekula mali ya yatima basi ni sair moja kwa moja.
Naam.
Pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqrabu mala al-yatim, wala usimusikaribie ile mali ya yatima kwa kuifanyia israfu, kwa kuifanyia dhulma, illa billati hiya ahsan, isipokuwa muitumie kwa kufanya nini?
Wema.
Kwa yale yaliokuwa mema.
Eiwa, sadaqallahu alazim. Kwa hiyo wajiepushe mbali na hichi kitendo, ni hatari, na moto wa Allah au adhabu ya Allah ni kali na hakuna anayeweza.
Naam.
Subhanallah.
Shukran ukhti Thureya. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Binti wa Kiislam. Mada ambayo tulikuwa tunaijadili ni kuhusiana na kumlea yatima. Kama tunavyoona kwamba maukhti tayari wameshatubainishia jinsi gani ya kumlea yatima na zipi haki za yatima na nani yatima. Na kama tulivyoona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa adhabu kali kwa wale ambao wanamfanyia maudhi yatima au wanachukua mali zao kwa kumdhulumu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia moto, na kwamba hujazuiwa kutumia mali ya yatima, kwamba imekuja dalili katika Qur'ani inamruhusu mtu kutumia mali ya yatima lakini kwa ihsan. Na Allah amesema ukiwa ghani basi ufanye nini? Ufanye tahfif, na ukiwa fakir basi unaweza ukatumia lakini bin maaruf, kwa ile kidogo tu ambacho kinakutosheleza wewe pamoja na yule yatima.
Naam.
Kwa hiyo nadhani mtaweza kufanyia nini kazi ushauri huu ambao umetolewa hapa na maukhti wetu, na pia tunakutakieni wiki njema na muendelee kufuatilia vipindi vya Istiqama Swahili TV. Ulikuwa nami Shadia Albajunia, mpaka wakati mwingine, kwa heri.